Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kime happen. Ni kwamba kwa mujibu wa habari ambayo ili trend sana siku ya jana kuhusiana na habari ambayo imetolewa na vyombo vya dola. Nazungumzia vyombo vya dola kabisa rasmi, wameamua kuzungumzia kuhusiana na hii issue kwamba faini ya milioni 20 itatozwa pale ambapo kutakuwepo na mashtaka ya mtu kupekua simu ya mwenza wake. Hiyo ndo habari ambayo ina trend sana sasa hivi mjini. Leo ni siku ya pili tokea siku ya jana, na hii imepata momentum zaidi kutokana na kwamba unajua kabisa kwamba watu wengi sana wapo katika mahusiano, na moja kati ya vitu ambavyo vinaletaga shida sana katika mahusiano ya watu ni issue ya kupekua simu. Yaani mpenzi wako akishapekua simu lazima kiumane kivyo vyote vile. Yeah, bwana, hata kama ukiwa hauna mchepuko, lakini kutakuwa kuna watu unazungumza nao kwa namna moja au nyingine, na the way ambavyo unavyozungumza nao huenda mpenzi wako asipendezwe na jinsi ambavyo unazungumza nao, lazima kitawaka. Sasa basi, kuna hiyo amri au sheria ambayo imepitishwa kwamba sasa hivi bwana, ukipekua simu ya mpenzi wako unatozwa faini. Kukiwa na mashtaka basi moja kwa moja unatozwa faini ya kiasi cha fedha milioni 20, kitu ambacho watu wengi sana wamesapoti na watu wengi sana imeibua mjadala mzito, na moja kati ya watu ambao wamesapoti ni Diamond, na Zuchu amekuja kumind kweli kweli kuhusiana na issue ya Diamond kusapoti swala hilo. So habari kamili ni kwamba mkuu wa polisi wilaya ya Ludewa mkoani Njombe ambaye anafahamika kwa jina la Celestine Ludehe amewataka wanandoa kuacha kupekua simu za wenza wao ili kuepuka madhara yanayoweza kupatikana ikiwemo ugomvi unaoweza kuvunja ndoa pamoja na adhabu zinazoweza kutolewa kwa mujibu wa sheria. OCD Luhende amesema endapo kama mwanandoa atabainika au kukutwa na hatia ya kupekua simu ya mwenza wake, adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni faini ya shilingi bilioni 5 mpaka milioni 20 au kifungo cha miaka 5 na wakati mwingine vyote kwa pamoja. Mambo hayo, umeona balaa hilo eh? Haya, so it's official. Ukipekua simu ya mpenzi wako ukaleta ngori, basi mpenzi wako anaweza kukushtaki na moja kwa moja unaweza ukatozwa faini kwa mujibu wa sheria kiasi cha fedha milioni 5 mpaka 20 au kifungo cha miaka 5 au vyote, na ukatozwa faini na jela ukaenda. So Ludehe ameeleza, huyu ni OCD bwana, OCD Ludehe mitano tena, ameeleza hayo wakati akitoa elimu ya juu kabisa ya masuala mbalimbali ya usalama katika kikao cha baraza la madiwani kilichokuwa kikiendelea wilayani humo, ambapo OCD alisikika akisema kwamba kupekua simu ya mwenza wako au kuangalia meseji zilizoandikwa, ujue tayari kabisa umevunja sheria ya nchi, na ukipatikana na hatia adhabu yake ni shilingi milioni 5 au milioni 20 na kifungo cha miaka 5 au vyote kwa pamoja. Amesema pia endapo kama utampiga mwenza wako kwa sababu ya kuangalia simu yake na kukuta jambo la kukasirisha, jambo la kukwaza, kushughulikiwa ni kosa la wewe kupekua, utashughulikiwa kwa kosa la wewe kupekua simu ya mwenza wako. Umeona balaa hilo eh? Ehe. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba tumefikiwa jambo la heri kabisa hili ili kuepusha migogoro, mbanga, ngori, ndombolo ya solo katika mahusiano ya ndoa kwa ujumla. Basi apuka kupekua simu. Kama mpenzi wako alikuwa anakuambia usipekue, usipekue, basi jua sasa hivi sasa kisheria imepitishwa, ukipekua unaenda ndani au unalipishwa faini ya milioni 5 mpaka 20. Kwa hiyo watu wengi sana bwana wamekuwa ni mashabiki wakubwa wa mkuu wa polisi wa wilaya hiyo ya Ludewa Njombe huko. Bwana huyo Celestine Ludehe, watu wengi sana bwana, vijana wengi wametokea kumpenda kweli kweli kutokana na habari hiyo njema kwao ambayo imetolewa katika hicho kikao cha madiwani mkoani humo. Sasa basi tumeangalia hapa comment ambazo zimejitokeza. Moja kati ya comment ambayo imejitokeza ni comment ya Diamond Platnumz, ambapo Diamond yeye amesema kwamba Serengeti tano kwa mkuu wa polisi tafadhali, akiwa anamaanisha kwamba amemuunga mkono au amesapoti kitu ambacho mkuu wa polisi huyo Ludewa, mkuu wa polisi huko mkoani Njombe alichokizungumza, ambapo Zuchu amekuja kureplay hii akasema kwamba Diamond Platnumz tutakutana kwenye show sitaweza. Ameandika hivyo kwamba yaani mahusiano yanaweza yakaishia hapo.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Zuchu amekasirishwa na kitendo cha Diamond kuja kusapoti swala hilo kwamba eti kwenye show atakutana naye kwenye show, hayo mambo yeye hatoweza. Yani mambo ya kuwa katika mahusiano na Diamond kama ndo michongo ndo hiyo, hakuna kupekuana simu, basi yeye hatoweza. Ubora wawe tu wanaishia kufanya kazi kwenye show on stage. Billnass ameandika kwamba bwana, hivi milioni 20 mara 9,000 ni bei gani? Kuna mtuhumiwa wenu huku, ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba amemaanisha kwamba Nandy huwaga anapekua simu yake, kishapekua takriban mara tisa, hivyo basi anataka kwenda kumshitaki ajue kabisa kwamba atachukua milioni 20 20 mara tisa. Mtuhumiwa ni Nandy, alikuwa anapekua simu ya Billnass. Maua Sama amecheka, amesema kwamba bwana dahe bwana, itabidi mimi nilipie hiyo pesa, maana ni kwamba yeye kuto kupekua simu ya mpenzi wake ni kitu hatoweza, kwa hiyo atatoa hiyo fine. Juma Lokole amesema kwamba bwana, safi kabisa, inaanza lini hii sheria nzuri sana hapo, ongeeni kabisa na kupostiana bila bidhaa ya muhusika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna huyo, sorry, huyo ni Juma Lokole by the way. Kuna mtu hapa anaitwa Mr Navi amesema kwamba bwana, labda kwa mgeni jijini, hivi ni vitu tumevizoea. Kwa sababu kwamba I say kiukweli ni uweni tu kwa hilo. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba yeye kupekua ataendelea mwanzo mwisho. Lakini Kusa huyu ni mpenzi wa Aunty Ezekiel amekuja ameandika kwamba bwana njoo huku bwana, njoo upitie hii habari mpenzi wangu. Amemuita hapa, amemuita Aunty Ezekiel aje apitie hii habari ambayo imepostiwa huku. Kwa hiyo Aunty Ezekiel, Kusa amemuita Aunty Ezekiel aje apitie hiyo habari. Lakini pia kuna Sara yule mpenzi wa Diamond wa zamani, naye pia amemtag hapa mpenzi wake, amesema kwamba bwana kweupe na kupeleka kituoni too much jamani, ha yani bora hata hii adhabu ingesogea kipande hiki. Kuna mtu ameandika, huyo ni Sara mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mambo ni mengi kweli kweli kwa jinsi ambavyo hii issue imetokea. Diamond kuja kucomment na Zuchu naye pia kuja kujibu, imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana katika siku hizi mbili, ni jana na leo, katika mitandao ya kijamii, na kuna page mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja ameandika kwamba Diamond bwana ameahidi Serengeti tano kwa mkuu wa polisi baada ya kutangaza rasmi sheria ya kupekua kwa simu ni kosa kisheria na kuna faini pamoja na vifungo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti amesema kwamba bwana, kiukweli mmeona kabisa kwamba kaka yenu alivyofurahia hiyo sheria. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Diamond anaonekana kufurahia kweli kweli hiyo sheria ya kuto kupekuliana simu kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano. So kwa upande wako wewe unazungumziaje sheria hii? Unaona ni jambo la kheri kabisa au sio? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini nakupa nafasi na wewe pia uweke maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kama ilivyokuwa kawaida. Weka maoni yako kuhusiana na sheria hiyo ambayo imetolewa juu ya watu ambao wapo katika mahusiano dhidi ya kupekuliana simu. Tutakuwa tukisoma na kureplay, lakini pia vile vile cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.